Mgeukie mwenzako, mtazame usoni, mwambie nakupenda kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Mgeukie mwenzako, mtazame usoni, mwambie nakupenda kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Hapo ndo upo ibadani sasa, inabidi umwambie mwenzako, bwana umependeza, karibu ibadani. Ndo hapo unaelekea kusifu. Yes, inaitwa Days of My Youth. DOMY ndio kipindi bora ambacho kipo hewani muda huu. Tunazima zote, tunawasha moja. Efatha TV iko hewani muda huu, mambo ni moto kweli kweli. Tuko live YouTube pale, tuko live pia upande wa Facebook, na wale wanaotumia kingamuzi cha Azam TV tuko upande wa Other Channel, wale wanaotumia kisimbuzi cha Continental tuko chaneli nambari 18. Umemisi nini? Kazi yetu ni kuhakikisha tunauleta ulimwengu kwa Yesu. Jina langu naitwa Benjamin Kusenge, unaweza kaniita MC Kuse, sauti ya dhahabu. Sina baya na Yesu wangu, sina mbambamba na Yesu wangu. Niko na dada wa madhabahuni Veis Edward, huwa tunakuwa naye pamoja hapa kuhakikisha mambo mazuri yanakuja. Nikusii tu kwamba usitoke kwenye skrini yako, kwa maana mambo mazuri yanakuja. Tulia hapo hapo. Ukiona nimependeza, nimependezeshwa na Georgium Classic Wear. Usihangaike kununua nguo ambazo hazieleweki. Unaona nimependeza, nimeshine vizuri, Prova la gharama. Nguo hizi zinapatikana pale kwa Georgium Classic Wear Manzese, ulizia Manzese Plaza, pandisha floor ya pili, kuna duka kubwa limeandikwa Georgium Classic Wear. Wanauza nguo za aina zote, mashati makali, jinsi, nguo za kike zinapatikana, pana viatu pale. Nenda, bei sawa na bure, yani bei ni kamseleleko, yani kama unashuka mlima Kitonga, yani bei yake hata mwenyewe Mtanzania wa hali ya chini yeyote yule anaweza kununua nguo pale kwa Georgium. Georgium Classic Wear ndo habari ya mjini. Sasa sisi wana Dar es Salaam, wa Tanzania wote, sisi tunasogea kwa Georgium pale. Inaitwa Efatha TV, tuko hewani muda huu. Twende break fupi na tukirejea hapa tutakuwa na Inside DOMY. Ni Inside DOMY, tumerejea tena. The last week tulikuwa tupo chuo cha ardhi na sasa tumerejea tena. Nitakwambia Veis yuko wapi, maana mambo mazuri kweli kweli amekuandalia leo, mjadala ambao kiukweli hauwezi ng'oka kwenye Days Talk. Muda huu ni Inside DOMY, na katika Inside DOMY nimekuandalia kitu kizuri ambacho wewe kijana kitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tusome Biblia. Kama upo na Biblia yako hapo unaweza ukafungua pamoja na mimi Luka 16 mstari wa 10. Ngoja tufungue hapo tusome. Yes, Luka 16 mstari wa 10, Biblia inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Unapoongelea mwaminifu, naamini unaelewa. Uaminifu ni kutenda sawa sawa. Mfano na neno, labda Biblia inasema kwamba usiibe. Usipoiba unakuwa umekuwa mwaminifu, maanake si hujaiba. Kwa uaminifu ni kutenda sawa sawa. Lakini dhalimu, neno dhalimu limetumika kama, naweza nikakwambia dhalimu ni dhuluma isiyo haki. Sasa Biblia inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu hata katika kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Ni kweli vijana tunapambana na tunatamani kufika mbali sana, lakini kuna baadhi ya watu wanafanikisha kufika mbali, kuna wengine hawafanikishi kufika mbali. Kwa nini? Uaminifu. Vijana wengi wanakosa uaminifu kuanzia kanisani mpaka maofisini. Kijana amepata kazi ofisini, kaingia tu siku moja tayari kashaiba. Huyo amekosa uaminifu. Lakini pia kuna watu wengi huwa wanaomba, unamuomba Mungu, Mungu naomba nibariki niwe na fedha. Okay? Mungu anakubariki, unakuwa na fedha na unakuta umeahidi kabisa, mimi Mungu ukinibariki lazima nitatoa sadaka. And then ukishabarikiwa utoi sadaka, umekosa uaminifu mbele za Mungu. Sasa Mungu anaweza akakujaribu akakupa tu biashara fulani na ukawa unaingiza pesa vizuri kabisa. Sasa kama usipokuwa mwaminifu kwenye kile ulichoahidi, hauwezi kwenda mbele. Kama Mungu amekupa biashara ndogo, tunatolea labda ya mtaji fulani ambao ni mtaji labda wa kawaida, umefanya biashara na ukashindwa kutoa hata fungu la 10 au ukashindwa kutoa sadaka. Katika hicho kidogo umeshindwa kuwa mwaminifu. Je, katika kikubwa utakuwa mwaminifu? Ndio neno linasema kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, Aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Kwa maana usipokuwa mwaminifu hata kwenye mambo madogo, hata mambo makubwa hautakuwa mwaminifu. Na ukiwa mwaminifu kwenye jambo dogo, utakuwa mwaminifu hata kwenye jambo kubwa. Tengeneza moyo wako uwe na uaminifu. Jitengenezee mazingira ya uaminifu. Kanisani uwe mwaminifu. Ukiahidi nadhiri toa. Ukiwa ofisini, mfano kwenye kazi, uwe mwaminifu pia hata maofisini. Umepewa kazi ya mtu au kitu cha mtu, kuwa mwaminifu. Hicho ni kitu ambacho kitakusaidia kusonga mbele. Utasali sana, utaomba sana, lakini usipokuwa una tabia ya kujijengea uaminifu, hata Mungu mwenyewe hapendi mtu asiye mwaminifu. Na Mungu ambariki mtu asiye mwaminifu. Kitu kidogo umeshindwa kuwa mwaminifu, atakupa jambo kubwa? Hapana. Kijana mwenzangu unayenitazama, uwe na tabia ya uaminifu. Elekeza moyo wako, omba Mungu akuumbie moyo wa uaminifu, na wewe uwe unajijengea tabia ya uaminifu kuanzia kanisani mpaka katika kazi ya mikono yako. Utafika mbali, maana Biblia inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu hata katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Hakikisha unakuwa mwaminifu, utasonga mbele. Utatamani kuinuka kiuchumi, usipokuwa mwaminifu huwezi kuinuka. Hakuna mtu ambaye atakuamini, hata Mungu mwenyewe atakuamini. Kwa nini? Sio mwaminifu. Hakikisha unajenga tabia ya uaminifu. Inside Domy ndio ilikuwa hiyo niliyokuwa nimekuandalia siku ya leo. Twende break fupi na tukirejea hapa itakuwa ni Days Talk. Hapa tutaungana na Vace Edward ambaye yeye yuko na vijana wenzetu ambao wamejadili masuala mazuri ya kutujenga sisi kama vijana.
Yes, asante sana Benjamin Kusenge kwa kutusanua vizuri sana pale katika Inside Domy. Na hii ni Days Talk ya Domy. Hapa sasa unakutana na mimi Vace, tunakuwa tunafundishana, tunahabarishana ni namna gani tumche Muumba wetu siku za ujana wetu. Na mimi kama kawaida yangu huwaga natembea sehemu mbalimbali, vyuo mbalimbali, maeneo mbalimbali. Lengo ni kukuletea yale maarifa, yale mambo mazuri ambayo tunayapata kutoka kwa vijana wenzetu, kutoka kwa viongozi wenzetu, lakini pia tunaenda kufahamu mambo mengi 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 sana ya jinsi gani tunamcha Muumba wetu siku za ujana wetu, kwa sababu sisi ni vijana tumeandikiwa nguvu na nguvu tunayo. Kwa nini tusitumie nguvu zetu kufanya yale mambo ambayo yanampendeza Muumba wetu? Mimi nikwambie tu, ukitaka muonekano mzuri, ukitaka uvae upendeze mpaka useme fulani anavaa vizuri, anakuwa na muonekano vizuri, basi unaweza ukafika pale kwa Georgia Classic Wear, ndiye ambaye anasababisha haya yote. Muonekano wangu mimi ni Georgia Classic Wear. Hata Benjamin Kusenge pale awali umemwona kabisa amepoa na muonekano mzuri sana. Huyo sio mwingine ni Georgia Classic Wear. Mashati, t-shirt wa dada, kuna suruali pale, lakini pia kuna magauni, kuna viatu, kuna ma t-shirt, vitu bomba vinapatikana pale Georgia Classic Wear. Floor ya pili ukipanda utakutana na duka limeandikwa Georgia Classic Wear, ndiyo suluhisho lako wewe sahihi. Usichelewe kwa sababu muda unakusubiri wewe. Georgia yuko pale anakusubiri wewe ili uweze kufika uwe na muonekano bora. Kipindi hewani ni Domy. Mimi jina langu naitwa Vace, lakini nikwambie tu leo mimi niko Mbagala. Lengo la kufika huku ni kuzungumza na kiongozi ambaye yeye anahusika na vijana wa huku huku Mbagala. Tutaenda kuzungumza vitu vingi vizuri, na mada yetu ya leo inasema kuwa kijana afanye nini ili aweze kuajiriwa na kujiajiri. Basi tutaenda kuzungumza na mwenyekiti, atatuambia nini tufanye. Tunamaliza vyuo, tunamaliza elimu zetu, lakini tunajikuta tuko majumbani hatuna cha kufanya. Mwisho wa siku tunajikuta tu tunakuwa malele mama, hatuelewi wapi tuende wapi turudi. Lakini leo bwana tunaenda kusikiliza nini tufanye ili tuweze kuondokana na hizi mambo ambazo zinatufanya sisi tubaki nyumbani, tusiwe na mwendelezo wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida ya mtazamaji, unaweza ukajitambulisha majina yako.
Jina langu ni Deo Mushi, ni mwenyekiti wa vijana mkoa wa Temeke.
Nina furaha kubwa sana leo kukutana, ni siku nyingine tena tumekutana. Okay. Mada yangu mimi nadhani ushaielewa. Kijana afanye nini ili aweze kuajiriwa na kujiajiri? Tuanzie hapo. Neno kijana lina ukubwa gani, lakini pia lina maana gani mtu akilisikia?
Kijana kama jinsi ilivyo kijana, Anatambulika ni mtu yoyote mwenye nguvu, au tukizungumzia kwenye umri tunazungumzia kuanzia miaka 17 mpaka 45. Huyu anatambulika kama ni kijana. Japokuwa kiuhalisia sana kuanzia miaka 15, 12 tayari huyu ni kijana. Kwa hiyo katikati ya umri huo anatambulika huyo ni kijana.
Sawa. Sasa natamani kufahamu ni nini kijana afanye ili aweze kuajiriwa na kujiajiri? Ni kipi tufanye sisi kama vijana?
Changamoto ya masuala ya ajira, hii ni changamoto ya dunia. Wala tusije tukasema labda ni kwa mifumo ya labda ya Tanzania peke yake.
Ndio.
Dunia imekumbwa na hii changamoto.
Ni kweli.
Lakini kwa haraka sana naweza nikasema ni nini kijana afanye. Kwanza lazima kijana aelewe soko, ajira au uko mtaani au kwingineko kunahitaji nini. Cha kwanza kabisa lazima kijana awe na ufahamu wa kusema either ni fani, kwa sababu huwezi kuniambia unataka kuajiriwa alafu ndani ya ubongo wako hauna fani au ujuzi wowote.
Yoyote.
Lazima uelewe soko.
Ndio.
Utasema mimi ni nataka kuwa dereva, lazima ukasome.
Ni kweli.
Mimi nahitaji kuwa daktari, lazima ukasome.
Ni kweli.
Hakuna namna utakayoweza kukwepa elimu. Kwa hiyo kipengele namba moja cha kwanza, lazima kijana asome.
Okay, sawa. Natamani kufahamu hivi hawa wote ambao tunawaona wapo maofisini au wako na kazi zao mbalimbali, nao wana fani zao au ni wamepelekwa kutokana na ile mtu fulani yuko pale akampushi ndugu yake na yeye aende?
Tukisema tuanze kufanya research, wanaopelekwa au wanaokwenda na jamaa zao wapo, lakini utakuja kuona ubora, uzuri kwenye kazi, kwenye utendaji. Kitu chochote kama sicho kutoka ndani yako, umepelekwa tu pale na jamaa yako, sisi tutakuja kukugundua kwenye utendaji. Ikiwa wewe ni mwalimu unafundisha wanafunzi darasani, ikiwa tu umeenda pale kwa sababu umepelekwa, sisi tutaelewa tu namna yako ya kwenye kutenda. Wewe ni daktari, sasa sidhani kama hiyo kipengele cha madaktari mtu unaweza ukapelekwa. Kama wapo pia tutaona kwenye kuhudumia wale wagonjwa. Ule ni wito. Kama inatoka huku ndani, utafanya ile kazi kwa wito. Kama umepelekwa, utafanya ile mradi mwisho wa mwezi ufike
Umefanya. Okay, ili upate chako.
ili upate cha kwako.
Okay, sawa. Kuna mmoja wa vijana hapa amefanikiwa kunitumia message. Amesema natamani nielewe unafikiri mwenyekiti ni jambo gani muhimu zaidi kwa kijana ili aweze kupata ajira na ni kwa nini jambo hilo ni muhimu, ni jambo gani na kwa nini hilo jambo ni muhimu?
Kwenye hiyo kipengele cha ajira, cha kwanza huyo anayetaka hiyo ajira au huyo kijana anayehitaji hiyo ajira lazima ajitambue. Ili utakapoingia kwenye ile ajira, baba yetu Josephat anapenda kusema ushenzi, usije ukafanya ushenzi.
Kweli.
Ukishajitambua kwamba mimi ni kijana nahitaji kuwa na familia.
Ndio.
Familia nikiwa na watoto mmoja wawili watahitaji elimu. Elimu ni gharama. Kwanza ukishajitambua napata hii ajira, then nipate kipato kwa ajili ya familia yangu iliyoko nyuma yangu. Tayari huko umeshajitambua.
Ndio.
Hilo ni jambo la muhimu sana, lazima kijana ujitambue. Ukishakuwa umejitambua, unaweza ukasema haina maana kwamba labda wengine wamezaliwa kwenye familia ambazo zinajitosheleza. Kule ni kuto kujitambua.
Amezaliwa kwenye familia ambayo kuna kila kitu, hawezi kujiongeza kwa chochote.
Kuna kila kitu.
Okay.
Kijana wa namna hiyo akiona hivyo alafu akabweteka, ni kuto kujitambua. Kwa sababu nitakuuliza, baba yako au wazazi wako wasingepambana wakapata hivyo ambavyo wewe umevikuta, wewe ungekuwa katika hali ipi? Hata kama umevikuta viko nyumbani, lazima ujitambue kuviendeleza.
Ndio.
Watoto wako wakija, utawaambia hichi ni cha baba, hichi ni cha kwangu.
Okay.
Kwa cha muhimu ni kijana ajitambue. Yes.
Okay, sawa. Mimi natamani uzungumze na yule kijana ambaye anasema kwamba ajira imekuwa ngumu sana.
Mtu hivyo naweza nikasema ni ufinyu wa mawazo. Ni kweli umesomea jambo fulani, lakini Lakini isivyo bahati ukupata ile ajira ambayo wewe umeitazamia. Mimi napenda kusema mimi binafsi nawekaga ubisho pembeni.
Ndio.
Sokoni, barabarani, kazi zipo nyingi. Sasa vijana wengi, niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja. Yeye amesoma, alisomea masuala ya utafiti. Wakati ule sisi ajira hizi zilikuwa tumejiajiri wenyewe maeneo ya masokoni. Lakini yule rafiki yangu ilikuwa nampa ugumu sana kwa sababu alishafuatilia ajira mara nyingi, ameshapeleka vyeti mara nyingi, lakini hakupata matokeo.
Lakini haoni matokeo.
Lakini kwa sababu sisi nasi tulishasomea tulivyosomea na hatukupata matokeo yake, tukaamua kujichanganya. Vijana tunasema kujichanganya. Tukaingia masokoni kufanya kazi.
Ndio.
Sasa yule rafiki yangu akinitembelea lile eneo, anatamani, lakini anawaza, naanzaje nikikutana na watu niliosoma nao, watanionaje?
Naanzaje? Okay. Watanionaje? Watanionaje na waua watu sana na njaa, ehe?
Inakuchelewesha. Ule ni nasema tena ni ufinyu wa mawazo. Kama utajionea haya, mimi nakuhesabu tu ni mfinyu wa mawazo.
Elimu ina mchango gani kwenye kumuongeza kijana au kumfanikisha kijana kwenye swala la ajira?
Asha, elimu ni kitu cha muhimu. Biblia yenyewe imeweka wazi. Usimwache elimu akaenda zake, mshike sana.
Ndio.
Ukimchukua kijana ambaye amejiajiri leo, ambaye either hakupata elimu, labda mwisho wake ni darasa la 7 au form 4 na nini, alafu ukamchukua ambaye walau amesogea sogea university, hawa wote ukawapa genge la kuuza nyanya, wote wawili, lazima kuna utofauti katika yale magenge.
Ndio. Lakini kuna wale watu maofisini wapo hawana elimu lakini wanafanya vizuri sana. Na wewe umesema elimu ndo kila kitu. Hata Biblia nayo imesema usimwache elimu akaenda zake. Lakini kuna wale watu ambao wapo maofisini lakini wako very bright.
Sasa katika kuzaliwa, tunazaliwa, wengine wanazaliwa normal, wengine wanazaliwa si genius, tunaweza tukasema watu wa aina hii ni wachache. La isingewekwa elimu.
Ndio.
Tukisema tusubirie mpaka magenius wazaliwe. Hata wewe katika familia yenu kuna ndugu yenu mmoja hajasoma, lakini anafanya mambo vizuri sana. Vizuri mno. Wale tunaoita genius.
Ndio.
Lakini akija akiongeza na elimu kidogo, au anatisha sana. Kwa hiyo hawa watu wapo kweli, lakini ni wachache sana.
Kwenye swala la ajira limekuwa swala gumu sana kwa vijana wengi, yani limekuwa kama ni tatizo la taifa. Unadhani ni sababu zipi ambazo zinapelekea vijana wengi kuishia hivyo, yani njiani hawana mwelekeo, lakini mwisho wa siku hawajui nini wafanye? Unadhani ni sababu zipi zinapelekea vijana wengi kukosa ajira?
Sasa hivi kuna mifumo mingi ya kiteknolojia, nayo imekuwa ni sababu.
Ndio.
Kule kwetu kuna kiwanda kimoja cha sukari kule Moshi, wenyeji wa Moshi wanakifahamu. Kila baada ya aidha ya miaka 2 au 3 kinapunguza watendakazi. Kwa nini? Kwa sababu teknolojia inakuwa.
Ndio.
Zamani ule mua ulikuwa unachukuliwa na mtu kuingizwa kwenye mashine, lakini leo hii inachukua mashine inaingiza kwenye swala la kukamua. Kwa hiyo teknolojia jinsi inavyozidi kukua, na yenyewe pia inaleta changamoto kwenye ajira za vijana. Ukienda kwenye baadhi ya viwanda vya simenti, zamani vijana walikuwa wanatumia nguvu kupakia simenti kwa kutumia migongo yao. Leo hii kuna mitambo maalum kwa ajili ya kupakia zile simenti. Kwa hiyo ajira unaweza kuona inaanza kuwa changamoto kulingana na jinsi teknolojia inavyokuwa. That's why nikasema lazima kijana usome, sababu ukisoma na wewe utakuwa na hiyo teknolojia.
Kwa nini hizo teknolojia visiwekwe pembeni ili nguvu kazi sasa ya taifa ambayo ni vijana wafanye kazi?
Tunachelewa kwa sababu kama nimekutolea mfano kwenye viwanda, tutatumia siku nzima kupakia lori 3. Lakini tukitumia mtambo tunaweza tukapakia hata maroli 50 ndani ya siku moja.
Kwa hiyo kwa upande wako unaona teknolojia iendelee kubaki ili vijana.
Na ndio maana tunawataka wasome na wenyewe wakuwe na teknolojia inapokuwa.
Okay, sawa. Mtazamaji ambaye unatazama wakati huu kupitia Efatha TV, jamani, mdahalo wetu bado uko moto sana. Mwenyekiti anaelezea vizuri sana. Mimi na imani kuna kitu ambacho unaweza ukakipata cha kitofauti kutoka hapa hapa. Lakini pia unaweza ukaandika komenti yako pale YouTube, ukaandika vizuri zaidi wewe unadhani ni nini kifanyike ili swala la ajira lakini pia kwa vijana liwe muendelezo, yani vijana wasiishie hapo hapo, lakini pia kuwe na muendelezo ambao utafanyika ili vijana wazidi kusonga mbele. Sasa mwenyekiti, natamani nijue nidhamu Ina mchango gani kwa kijana kwenye swala la kujiajiri?
Yes, nidhamu tuseme tuchukulie mfano umeajiriwa. Mahala popote pa kampuni, pa ofisi na nini, pana utaratibu wa kazi. Umewekwa utaratibu kuingia ofisini ni saa 2 kamili au saa 2:30. Nidhamu ile ni muhimu. Itakufanya uendelee kudumu pale. Kwa sababu ukivunja nidhamu ya kazi, na wao pia watakuvunjia heshima ya kukuondoa kazini.
Okay.
Umejiajiri mwenyewe, una duka, ofisi yoyote ambayo wewe umeweka mwenyewe, bado nidhamu ni ya muhimu, kwa sababu wateja wanavutiwa na namna ulivyo, kuanzia kwenye kuvaa,
Customer yako ikoje? Customer care yako?
customer care tunazungumza, lakini pia hata ule muda wa kuzingatia kufungua ofisi yako. Unaweza kuwa unatoa huduma bora lakini hauna nidhamu ya muda kazini, unakuja muda unaotaka. Sometimes ukifungua ofisi unaweza ukaondoka tu, yani mtu haukai ofisini, watu wanakuja kutaka huduma, haupo.
Haukai ofisini mwako. Okay.
Kwa hiyo nidhamu mahala pa kazi ni ya muhimu sana kwa ajili ya ile kazi, kwa sababu ile kazi ndio inakupa wewe kuwa na heshima.
Sawa. Jamii ina mchango gani kuondoa au kuwafanya vijana wazidi kujiajiri na waondokane kwenye hili swala la kusema kwamba ajira hakuna, siwezi kujiajiri? Jamii ina mchango gani?
Issue ni kijana tu kuamua kuweka ule ubisho pembeni. Ajira zipo. Mimi ukiniambia hakuna ajira zinashindwa kukuelewa.
Okay, sawa. Mtu anakufuata sasa hivi anakuambia, mwenyekiti, natamani nifungue biashara. Wapi nianze? Wapi nianze, wapi nimalize? Mtu wa hivyo utaanza kumshauri nini afanye nini, aache nini?
Anakuja anasema anataka kufungua biashara. Lazima nipate kufahamu wazo la biashara gani.
Ajiajiri sasa. Okay.
Saa zingine inaweza ikawa shida sio mtaji. Inaweza ikawa sio mtaji. Issue ni wazo. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya biashara gani? Wewe ni kijana labda, ni binti, ni kijana wa kiume. Unatamani kufanya nini? Natamani kufungua biashara ya chakula. Unataka kuifungulia wapi? Kwa sababu huwezi kuniambia unataka kufungua biashara ya chakula huko mahali ambapo hakuna, tunasema ile movement ya watu.
Movement ya.
Ni ngumu. Wewe ni kijana wa kiume, bado nataka kufanya biashara ya labda ya kuuza nguo za kike. Lazima tupate wazo. Unawaza nini? Alafu hilo wazo lako mimi ndo nitakushauri. Sasa fanya hivi, fanya na hivi, then mtaji utatokea.
Okay. Sawa. Kuna message nyingine ambayo waliituma kwenye grupu la vijana. Walisema kwamba natamani mwenyekiti aelezee serikali na jamii zina nafasi gani katika kusaidia vijana kupata ajira. Nadhani hilo tayari ushalijibu. Lakini pia akasema kuwa je, vijana wanapaswa kusubiri kuajiriwa au waanze kujiajiri mapema?
Kusubiri kuajiriwa. Pale mwanzo tumezungumza kuna changamoto fulani. Kule maofisini kuna wale watu ambao wamepelekwa na watu. Sasa huyu kijana ameshasoma tayari, ameshamaliza. Vipi kama yeye hana mtu wa kumpeleka hapo mahali? Mimi nafikiri usisubiri. Nafikiri itakuchelewesha.
Aanze mapema.
Ni bora aanze mapema.
Okay.
Vitu vipo vingi vya kufanya.
Ndio.
Japokuwa sasa tunarudi kule kule, huyo kijana anajichukuliaje? Anajitazamaje? You are so special sana. Huwezi kufanya biashara fulani. Huwezi kuendesha bodaboda kwa sababu una elimu yako. Sawa, mimi nitakutazama tu hivyo. Huwezi kwenda sokoni ukachukua kizimba ukamwaga nyanya. Nitakutazama tu hivyo. Ni bora ukaanza mapema. Na wengine tuko nao, sisi tuko nao, ni wasomi. Wanaendelea kufuatilia issue za kazi zao, tuko nao vijiweni, tunafanya nao kazi. Kwa hiyo ni bora ukaanza mapema.
Oh. Kwa hiyo achane na elimu.
Sijasema waachane na elimu. Kwa sababu nimezungumza, ukiwa na elimu unafanya bora zaidi. Ni tofauti na yule ambaye hana elimu kabisa.
Okay.
Soma, mshike sana elimu, usimwache akaenda zake.
Okay, natamani uwape neno la mwisho la kuwashauri vijana ambao wanatamani watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unamwambia nini kijana wa namna hiyo? Lakini pia unaweza ukawaambia hata katika Biblia nayo imesema hiki na hiki na hiki. Unaweza ukazungumza naye kijana wakati huo anakutazama.
Haya mambo yako wazi, asiyefanya kazi na asile. Sasa kama ni kijana na unataka kula, alafu pia hutaki kufanya kazi, ni changamoto kidogo. Kama changamoto ni ajira, ni vyema ukajiajiri. Ajira za kujiajiri Kwa sisi vijana ziko nyingi, japokuwa nyingi wengi wanashindwa kwa sababu wanajitazama mionekano yao. Yaani wanajitazama walivyo, wanatazama background za familia. Sisi wenyewe tungetazama background za familia naamini tusingekuwa tulipo, kwa sababu tulikuwa tunaonekana kama tunadhalilisha wazazi wetu. Mimi nakushauri usijitazame hivyo ambavyo unajitazama. Amua kufanya chochote. Cha msingi tu haumkosei Mungu. Maana unaweza kumshauri kijana tena hapa afanye chochote akachukua tofauti. Hakikisha unachokifanya haumkosei Mungu kwenye hiyo issue ya utafutaji fedha. Unaamua kwenda sokoni kufanya biashara, nenda. Unaamua kuendesha bodaboda, unaamua kuwa conductor wa daladala. Cha msingi tu katika hicho unachokifanya haumkosei Mungu. Fedha zipo mtaani ukiamua kujitoa na kufanya kazi.
Mtazamaji unayetutazama mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Nadhani mwenyekiti amemaliza yote, lakini mimi nataka tu nikwambie kijana afanye nini ili aweze kuajiliwa na kujiajiri. Cha kwanza, kupata elimu na ujuzi. Lazima ujue unataka kufanya nini. Lazima uwe na elimu ya kile ambacho unataka kwenda kujifunza. Mwenyekiti amezungumzia. Lakini pia kujifunza ujuzi wa vitendo. Sio tu unakuwa na ujuzi, lakini pia ule ujuzi ambao uko nao jaribu kuufanyia vile vitendo, kwamba wewe ni msusi, wewe unajua mambo ya saluni, basi hakikisha una hata sehemu ambayo unaweza ukafanya kazi zako za saluni. Lakini pia cha tatu, kuwa mbunifu na kuona fursa. Kuwa mbunifu katika kazi zako unazozifanya, lakini pia kumbuka kuziona zile fursa ambazo zinajitokeza mbele yako. Ukiona fursa usiipige teke kusema kwamba hii hapana, siwezi, hapana. Ukiona fursa ikimbilie, kwa sababu huwezi jua sehemu yako ya kutoboa iko wapi. Mtu anapambana sana, anafanya kazi huku na kule, lakini haelewi wapi atatobolea. Wewe pale ambapo umepata fursa, itumie fursa vizuri, usiichezee hiyo fursa. Kitu cha tano, kitu cha nne kinasema kuwa kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Umepata kazi nzuri, umefungua biashara yako nzuri, umejiajiri, basi jitahidi kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi, kwa sababu bila kazi wewe huwezi kupata kazi. Kupata kazi ni ngumu, kwa sababu nowadays kuna kitu kinaitwa kwamba kila mtu ana biashara yake, kila mtu anatamani kufanya kile ambacho anaona kwake ni sahihi. Pale ambapo wewe umepata kazi ambayo inakuingizia pesa nzuri, familia yako, jamii yako unaiendesha vizuri, basi usichezee hiyo fursa. Fanya kazi yako vizuri, endesha biashara yako, familia yako na kila kitu. Mimi na imani kitakuwa poa, kwa sababu Apostle anasema kuwa ni ngumu lakini inawezekana. Pale ambapo umeanza kuna ugumu, basi ujue kwamba mbeleni kuna mseleleko, basi utaona njia ya mafanikio iko mbele yako. Hayo ndio ambayo tuliweza kukuandalia siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Domi. Mada yetu ilikuwa inasema kuwa kijana afanye nini ili aweze kuajiriwa na kujiajiri. Mimi na imani kuna kitu ambacho umekipata hapa kutoka kwa mwenyekiti, lakini pia mimi nimekazia baadhi ya pointi hapo. Kama umeweza kuandika, basi umechukua kitu kizuri sana. Hii ni Days Talk ya Domi. Mimi jina langu naitwa Vesi, lakini pia sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenyekiti amekusanua vizuri sana nini ufanye kijana ili uweze kujiajiri na kuajiriwa. Lakini kabla tujamaliza kipindi chetu, natamani mwenyekiti uwaongoze sala ya toba vijana ambao wanakutazama bado hawajampa Yesu maisha yao, basi waongoze sala ya toba ili tuweze kuwapata vijana wengine ambao watamtumikia Mungu wetu kwa roho na kweli.
Kwa kijana ambaye anatufuatilia sehemu mbalimbali, iwe kwenye mitandao ya kijamii, iwe kwenye TV, Yesu ni bora ndani yako kuliko chochote. Na katika akili zetu kama vijana tunahitaji akili ya Mungu. Ukienda Efeso 1, nafikiri Rumi 1:28 inaweka wazi. Biblia inasema walipoamua kukataa akili ya Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Sasa ili kwamba Mungu asituache, tunahitaji tuwe na akili ya Mungu katika fahamu zetu. Kwa chochote kile ambacho tutafanya, kwa chochote ambacho tutatenda, tunapokuwa na akili ya Mungu, basi tutatenda jambo ambalo ni bora na la kupendeza zaidi. Kwa hiyo kwa wewe kijana ambaye unanisikiliza, mimi ni kijana mwenzio, nimempokea Yesu. Yesu ni kiongozi wangu katika maisha yangu, na mimi pia nakushauri leo, na kama uko tayari kumpa Yesu maisha, si ushamba, ni ujanja. Japo tunaonekana ni wajinga katika njia tuipitayo, lakini tuna akili nyingi. Na mimi nataka nikuambukizie akili hii.
Utafuatisha maneno haya nyuma yangu kwa imani kabisa. Haijalishi uko wapi, umbali sio kikwazo. Mkono wa Mungu upo na utakugusa na utakufungua popote pale ulipo. Utafungua akili zako, utafungua fahamu zako, hata kama ulikuwa uoni cha kufanya, hata kama ulikuwa mawazo yako yamefika mwisho. Pale ambapo mawazo yako na akili yako wewe kijana imefika mwisho, Mungu ndipo anapoanzia. Kwa hiyo utafuatisha sala hii nyuma yangu kwa imani kabisa. Uwe na imani kwamba Mungu yupo na anakusikiliza. Sema nami maneno haya, sema: Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nitakapotaja jina langu utataja jina lako. Mimi Deo
mimi Veisi
ninakuja mbele zako.
nakuja mbele zako.
Nimefahamu leo kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Nimefahamu leo Kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Kwa kufahamu na kwa kutokufahamu, lakini natambua mimi ni mwenye dhambi.
Kwa kufahamu na kwa kutokufahamu, lakini natambua Mimi ni mwenye dhambi.
Na wewe ulinifia msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Na wewe ulinifia msalabani Kwa ajili ya dhambi zangu.
Nimekubali leo kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimekubali leo kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ingia ndani yangu, nakupa maisha yangu, nakupa moyo wangu, uutawale wewe, Tawala akili yangu, tawala mienendo yangu.
Ingia ndani yangu, nakupa maisha yangu, nakupa moyo wangu, utawale wewe. Tawala akili yangu, Tawala mienendo yangu.
Ninakukaribisha Yesu, karibu moyoni mwangu.
Ninakukaribisha Yesu, Karibu moyoni mwangu.
Chukua nafasi yako, wewe kiongozi mwema.
Chukua nafasi yako, Wewe kiongozi mwema.
Nimekubali, nimekubali kuongozwa na wewe, kuongozwa na wewe kwa kila hatua ya maisha yangu, maisha yangu ya ujana na kukabidhi wewe.
Nimekubali, nimekubali kuongozwa na wewe, kuongozwa na wewe kwa kila hatua ya maisha yangu, maisha yangu ya ujana, Na kukabidhi wewe.
Unishike kwa mkono wako, unishike kwa mkono wako, niongozwe na wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako, Amen.
Unishike kwa mkono wako, unishike kwa mkono wako, niongozwe na wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Nadhani kwa kupitia kuongozwa toba huku kuna kitu ambacho umekipata kutoka kwa mwenyekiti. Wewe ambaye bado hujaokoka, unatamani kumpa Yesu maisha yako, mwenyekiti amesha kuongoza sala ya toba, basi unakaribishwa kanisani kwetu Efatha. Kama unatokea sehemu yoyote, basi unaweza ukaulizia kanisa la Efatha linapatikana wapi. Kama ni uko Mbagala, kama hapa, unaweza ukaulizia kanisa la Efatha liko wapi, ukafika kanisani ili uzidi kuongozwa vizuri ni namna gani wewe kijana, wewe mama, wewe baba unaweza ukamtumikia Mungu wako kwa roho na kweli. Mimi jina langu naitwa Vase, lakini pia nikwambie tu kipindi hiki kitapatikana kupitia mitandao yako ya kijamii, lakini pia kule kwenye kisimbuzi cha Azam pale kwenye other channel, basi utaona inajieleza kwamba Efatha TV tunauleta ulimwengu kwa Yesu. Lakini pia bila kusahau kwenye Continental Decoder namba 18 pale utaiona Efatha TV. Bila kusahau kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, TikTok tunapatikana kama Efatha TV. Bila kusahau YouTube utatupata kama Efatha TV. Mimi jina langu naitwa Vase, lakini pia sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenyekiti Deo. Mwanzoni ulikuwa na Benjamin Kusenge, bila kumsahau kameramani wetu anaitwa Baba JJ, so mwingine ni Msoni Boy. Basi ametutoa picha vizuri sana, muonekano mzuri, sio mwingine ni yeye ambaye amesimamia mzigo wote. Georgia Classic Wear, suluhisho lako sahihi. Muonekano wako unapatikana pale Georgia Classic Wear, shati nzuri, t-shirt nzuri, lakini pia kama unataka upoe kinyamwezi, vijana wanasema, basi unaenda pale Manzese. Lakini ukiangalia mkono wako wa kulia utaona floor ya pili pale utaona duka linajieleza Georgia Classic Wear, suluhisho lako sahihi. Usiende kokote, usiende Kariakoo, fika kwa Georgia Manzese ili uweze kupata muonekano sahihi. Nakupenda sana, uwe na Ijumaa tulivu. Tukutane Jumapili ibadani. Bye bye, naitwa Vase.
Uko tayari kwa ajili ya mambo makubwa? Uko tayari kwa ajili ya mambo makubwa? Hey!
Namna hii kila kitu kiko sawa, hakuna mashaka. Niliye naye jemedari Yesu, kila kitu kwangu kipo sawa sawa. Niliye naye jemedari Yesu, kila kitu kwangu kipo sawa sawa. Niliye naye kila kitu, niliye naye kila kitu, niliye naye, niliye naye kila kitu. Nataka kusikia wewe huko ambaye unatambua uliye naye ni jemedari wa majemedari. Paza sauti yako, sema niliye naye. Aha, bado sijasikia. Aha, wale wanaomjua jemedari, wewe. Oh, niliye naye, niliye naye kila Mkubwa. Sema mimi niko juu ya vyote, maana niliye naye yuko juu ya vyote.